Askari polisi mkoani Mwanza wametakiwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara kwa lengo la kuimarisha afya zao na kuwaweka tayari kukabiliana na tukio lolote la uhalifu. Akizungumza mara baada ya kufanya mazoezi yaliyohusisha askari kutoka vituo mbalimbali vya polisi mjini humo, afisa mnadhimu wa jeshi hilo mkoa wa Mwanza Zarau Mpangule amesema mazoezi humjenga askari kuwa shupavu na kukabiliana na adui wakati wote. Reginald Ndesika ameshuhudia hayo na ifuatayo ni taarifa yake.
Askari polisi jijini Mwanza bila kujali vyeo vyao wakijumuika kufanya mazoezi ya pamoja ili kuimarisha afya zao na kujenga ukakamavu. Afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Zarau Mpangule amesema mbali na kuwajengea ukakamavu na kuimarisha afya zao, mazoezi humjengea askari uwezo wa kumdhibiti mhalifu katika jamii.
Sasa hivi ukienda vibaya, raia ana nguvu kuliko wewe askari, kwa sababu raia anafanya mazoezi muda wote. Wewe askari unachukua bunduki umekaa tu, hujafanya hata mazoezi, ukimbii, hauna chochote. Hakuna wakati tena sasa kwamba wewe haya magwanda yako ndio silaha. Askari unatakiwa uwe na nguvu.
Mpangule amewaambia askari hao kuwa hawawezi kuwa na nguvu na ujasiri wa kukabiliana na wahalifu endapo hawatafanya mazoezi, kwa sababu wahalifu nao hufanya mazoezi.
Askari inabidi awe mbele zaidi kwa mazoezi kuliko mhalifu. Na pindi anapokabiliana na mhalifu, hata kama mhalifu amefanya mazoezi ya bila taratibu, askari aliyefanya mazoezi ya taratibu lazima atakuwa mwepesi wa kumkamata mhalifu, wa kuweza kukabiliana na wahalifu. Na hata kama watakuwa wawili au zaidi ya hapo na askari yuko peke yake, kwa sababu amejiimarisha kwenye mazoezi, anaweza akawa mwepesi zaidi. Lakini mazoezi pia yanajenga afya ya askari.
Afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Zarau Mpangule amesema mbali na kutii agizo la makamu wa rais Samia Suluhu Hassan la kufanya mazoezi, askari anatakiwa kuwa shupavu, hivyo mazoezi ni sehemu ya maisha yake. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.